Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Huwa anajiuliza inakuwaje kwaje Konki Master hapotei, inakuwaje kwaje anakaa muda mrefu lakini akirudi anarudi na slogan nyingine. Nini ambacho huwa kinakufanya Konki Master ujiboost tena urudi kwa njia nyingine?
Kiona hii Konki Tatu Master manake ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa yoyote ambaye ni adui yangu kwenye mziki huu anataka kunipoteza nisisikike kama wanavyopoteza wasanii wengine, anajidanganya. Aanze kwanza kumzima Mwenyezi Mungu, na maana simuitagi Mungu, namuitaga Mwenyezi Mungu. Ahakikishe kwamba Mwenyezi Mungu hatajwi na kiumbe chochote asubuhi mpaka jioni. Unaweza ukaamini Mwenyezi Mungu anaweza akakaa kutwa nzima hajatajwa na kiumbe chochote? Kwanza asubuhi tu azana inamtaja Mwenyezi Mungu, Waislamu wanaposwali.
Haipo kabisa.
Sawa? Mpaka zile swala tano zao zote wanamzungumzia mwenye. Wakristo hivyo hivyo. Yesu Kristo anatajwa asubuhi. Yaani ni milele. Mtume Muhammad vile vile. Roho Mtakatifu ndio mwalimu na kiongozi wetu sisi. Ndio maana tumegewa roho na mawasiliano yetu sisi ni Roho Mtakatifu, ndio tukwenda kwa Baba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukitaka kunipoteza mimi kwenye game, anza kuwapoteza kwanza hawa. Alafu ndio utaweza kunipoteza mimi. I'm black and I'm blessed.
Ukifanya hivyo, kama inawezekana, akifanya basi watampoteza Konki.
Wakianza kumpoteza Mwenyezi Mungu, Yesu Kristo, Mtume Muhammad, Roho Mtakatifu, ndio watampoteza Putin.
Watu wanasema bwana, Konki Master bwana akijaga anakuwa na vitu fulani hivi amazing. Nani huwa anakupika? Hebu tujue kwanza, labda kuna mtu labda manager yako anakupika akasema bwana Konki Master njoo kwa style hii.
Hapana, ni mimi mwenyewe huwaga nafikiria sana. You have to think big. Kwanza ukiwa msanii, kama nilivyokuambia, uliniuliza swala la Diamond na Zuchu, ule ubunifu na nini. Kwa hiyo lazima creativity inahitajika sana kwenye sanaa. Pia lazima ufikirie sana. Hawa huyu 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 na huyu na huyu wamefanya hivyo. Hutaki sasa kuwaiga, we njoo tena. Unajua wengi wanaposhindwa, kwa mfano kama Konki Master, muziki wangu hauigwi na msanii yoyote. Yaani hiyo ni flow yangu. Diamond anaimba kama Diamond, Alikiba anaimba tofauti na Diamond, ushaelewa? Harmonize anavyoimba sasa ni tofauti na Alikiba, Alikiba anavyoimba tofauti. Yaani hawafanani. Ila tu wote ni wana muziki. Kwa hiyo ni lazima uwe na identity yako. Mtu akisikia tu hivi anajua huyo ni Putin.
Konki Master.
Konki Master, oil chafu. Uwezi ule chafu kuichafua itakuchafua. Yaani leo kwa hiyo huwaga mara nyingi na create na create. Kwenye hii ngoma mpya kuna vitu vipya sana, mtacheka sana.
Hadi tutaenjoy. Okay.
Siku moja nimekaa Geita na wadogo zangu mpaka yani hiyo style mpaka gate imeenea. Mpaka ukienda Biva, si ukienda sehemu za starehe. Hiyo style siwezi kuonyesha hapa sasa hivi. Mpaka watu wote wakiona tu ile, kwa sababu kule kuna mamamba, watu wote wa migodini wote kule wanajiita mamamba wote, mamai na wote wa migodini ni mamamba. Kwa hiyo ile style tayari tukikaa imeshaenea. Kwa hiyo ndio inakuja, kwa hiyo
Utaiona kwenye ngoma.
utaisikia kwa jagora utaiona. Kwa hiyo yeah.
Okay, Konki umekuja na style nyingine umesema ya nywele. Hizo nywele hadi umezifuga kupitia umezifuga hivyo, zimetumia kiasi gani labda au umetumia muda gani?
Wakati sisi tunaanza mziki hip hop zamani 97, 98 mpaka 2000, kina Professor J, kina Sugu, kina nani, ulikuwa unaona style yetu ni kunyoa vipara. Sababu ndio ilikuwa trend kipindi hicho, vipara. Mwana hip hop huwezi ukawa una nywele. Unaona, ndio maana kina Tupac nini Marekani wana hip hop wote nini ni vipara. Hata uvaaji majinsi makubwa, miregezo, unajua zile yeah. Kwa hiyo ndio ilikuwa kacha ya kipindi hicho. Lakini dunia inavyozidi kwenda, unaona kama kina Jay-Z nywele ndefu, unaona mastaa wa mpira kibao, kina Jonas Mkude wa Simba, unaona nywele ndefu kibao. Sasa wengi wanashinda sana saluni kukuza hizo nywele na kununua vilisho ili nani. Sasa mimi ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, hizi nywele nimebarikiwa. Mimi nikikaaga tu hata kabla sijafuga hizi nywele, kwa sababu na uwezo mimi wa kukaa ndani mwezi mzima bila kutoka. Siendi sawa. Kwa hiyo nikikaa ndani mwezi mzima, hizi nywele huwaga zinarefuka ajabu na ndevu zinarefuka ajabu. Lakini kama labda na ahadi ya interview kesho na Maks Media, ndo naenda leo Saluni nakata nywele nini fresh ndevu nini, kesho ndio tunapiga nini interview. Kwa hiyo watu wengi hawakujua kama na nywele ndefu. Hizi nywele unavyoziona hizi, sijawahi kwenda saluni kuzinyonga.
Ah, mbona zimependeza sana.
Ndio nakwambia, yani sijawahi. Yaani mimi nikilala zinajinyonga zenyewe. Sijawahi kwenda kwa wale wanaonyongaga saluni. Oya, ninyonge dread zangu sijui nini waga. Ushanielewa? Zinazinyonga, sijawahi ninavyokuambia kwenda eti kwa mtu chukua hela hii hapa ninyonge hizi nywele. Yaani unavyoziona zimesimama ni hivi hivi.
Unajiona kweli au unazungumza tu? Maana hatuamini.
Ndio nakwambia, alafu kwenda saluni sijui nataka nioshe, huaga nanunua shampoo. Hata sasa hivi ni kabla nyinyi hamjafika nimenunua shampoo ambapo kesho asubuhi, kwa sababu ukiwa na nywele kama hizi kwanza ndefu, uwezo ukatumia bomba la shower, bomba la mvua. Kwa Kiingereza ni shower. Kwa hiyo kwa Kiswahili bomba la mvua. Sababu nywele kama hizi hutaki kuziosha kila siku, maana yake zinaoza, zinakuwa zina katika. Wanawake wanajua na kukatika pia. Kwa hiyo nywele unatakiwa unaiosha labda kwa wiki mara hizi mara mbili. Kwa hiyo kesho ndio siku ambayo nimemtuma dada akachukue shampoo chupa nzima. Kwa hiyo kesho ndio naoga kwa bomba la shawa la mvua. Ila siku zote ninavyooga situmii la shawa, natumia maji ya chini, sigusi huko. Natia mafuta kwa ile shampoo chupa nzima, kesho inaishia hapa. Alafu najisugua mimi mwenyewe, maji yanadondoka, najisugua mwenyewe, najisugua mwenyewe, namaliza. Nafuta na taulo, nakausha kila kitu nini fresh, na ndevu zangu kama kawaida. Kwa sababu mimi nikienda saluni kwenda kuchonga ndevu,
Kuna baadhi ya watu wanapenda sana kununua nywele. Kwa upande wako nywele zako hizo nazo huenda zikawa zipo sokoni. Mtu akiamua kununua bwana, yeye hebu Putin Konki Master. Naona msitu umekuwa mkubwa bwana, hebu nigeie kidogo, utauza bei gani?
haiwezi kutokea hicho kitu. Haiwezi, siwezi kuuza nywele yangu. Bora niweke ndani iwe kumbukumbu ya watoto wangu baadaye. Siwezi kuuza nywele yangu.
Na ukiamua kwenda kunyoa saluni, hizo nywele utazichukua au utaziacha?
Lazima nikiamua kunyoa nazibeba kabisa, ndio maana kwambia kwa kumbukumbu nazitunza nazihifadhi.
Oh.
Yeah, nazitunza nazihifadhi.
Huo muonekano tutegemee kuuona hadi lini?
Sidhani sasa hivi kwa sababu kwanza watu wengi paka hata vijana tu mwanangu, hii nywele yako kali, hii nywele yako kali. Ukiachilia mbali mabinti ndio wale mabinti ndio wakwambia sina natamani kabisa hizi nywele, anakushikashika hivi nini. Hata ukienda sehemu labda kuchillax sehemu nini, wahudumu mpaka wanakuja, Konki nywele yako kiboko, hii nywele yako. Kwa hiyo mpaka washikaji wanaopenda nywele nini, kwambia da, Konki nywele umeitoa wapi? Sasa watu wengi miaka yote walikuwa wajua. Afu hizi nywele nimelisi kwa mamangu mzazi. Mamangu mzazi ndo ana nywele kama hizi, afu ni nzito, tofauti na watoto wote aliotuzaa.
Naona nyeusi safi kabisa. Da, kwa hiyo nataka kuseme
Zilivyo nene nzito, sio vindevu kama upupu.
Konki, sasa mambo gani haya Konki? Okay, Konki, nataka kuseme umesema kwamba wanawake wanapenda sana nywele zako, wanashikashika nini na nini, tutegemee kumuona
Sio tukiwa kitandani leo. Nasema unaweza ukawa hata sehemu chillax bar, hotelini na nini, wanazisifia. Hata mpenzi wangu anazisifia, nazipenda. Hata tukiwa tumelala hivi anazishikashika, ana enjoy. Kwa hata nikizikata atachukia.
au lazima umtaarifu?
Sidhani kwa sababu anazipenda sana. Kwa sababu nimezunguka kote kwenda koenda yani. Mpaka hata familia yangu anazisifia. Hizi nywele kali sana, nywele kali sana. Kwa hiyo watu wengi walikuwa hawajuagi kama mimi na nywele kama hizi. Ndio maana nikasema sitaki kuonekana kwenye chombo chochote cha habari. Alafu hazijachukua muda mrefu. Kwa sababu sheria za Tanzania magerezani, sawa? Magerezani mimi sasa hivi nipelekwe Segerea au Keko au gereza lolote au rasta yoyote unayemuona au uwe na afro. Kiingia kama leo, kesho, kesho kutwa maskari magereza wanakuja wanaita wote. Wenye nywele wote ndefu mnawekwa pale, mnagewa viwembe. Mnaanza kunyoa. Kwa hiyo gerezani uruhusiwi kuwa na nywele kama hizi. Hutaki kuwa na rasta, hutaki kuwa na afro. Nywele zote lazima ziwe chini kama mapolisi unavyoona hawana nywele. Shana, kwa hiyo hizi mpaka sasa hivi unaziona toka nimeenda Segerea mpaka nimetoka, zikazi zinakuwa, naenda mahakamani zinakuwa mpaka zinaisha. Hazina muda mrefu, lakini angalia zilivyo.
Sasa zikikaa miaka miwili inakuwaje?
Utakuwa msitu.
Si unaona huko zimeshaanza kushuka. Kwa hiyo zimeenda, nitaanza kufunga huko. So unaona?
Utaanza kufunga kabisa. Kizinaonekana bwana. See. Watu walisema
Zinashuka zenyewe, yani sizishushi, zinashuka zenyewe. So inafikia tu muda nitaanza kuzibana hivi.
kweli. Unategemea kuzifunga.